Mimi ni mtoto wa TGNP. Mimi ni dada wa TGNP.
My first attendance was in 2017. This is my second time.
It's actually my first time in Tanzania. It's my first time participating in a gender festival.
Well, it's actually my first time attending the festival, but also my first time in Tanzania. And it's been really, really amazing. We've been learning so much.
Tamasha la Jinsia ni jukwaa la wazi na huru linalowaleta pamoja wanawake, wanaume na wanaharakati wa haki za binadamu kutoka ndani na nje ya nchi. Nia ya kuwakutanisha ni kutafakari na kusherehekea mafanikio, kubadilishana mawazo na uzoefu, kubaini changamoto na kuweka mikakati ya pamoja ya kusonga mbele. Jukwaa hili maridhawa huratibiwa na TGNP Mtandao kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali zinazotetea haki za binadamu na usawa wa jinsia. Mnamo Septemba 24 mpaka 27 mwaka huu 2019, jukwaa hili liliratibiwa kwa mara ya 14 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1996. Tamasha hili la jinsia lilikuwa na umuhimu wa kipekee kwani washiriki walipata fursa ya kuendelea kusherehekea maadhimisho ya miaka 25 ya TGNP tangu taasisi hii ianzishwe mwaka 1993, vilevile kitaifa na kidunia sherehe za maadhimisho ya miaka 25 ya Azimio na Mpango Kazi wa Beijing ambapo kilele chake ni mwaka 2020. Tamasha hili lililoleta watu zaidi ya 1500 liliongozwa na mada kuu isemayo wanaharakati wa jinsia mbioni kubadilisha dunia.
Usemi wetu anasema mwanamke mkataa umoja kala hasara. TGNP tulianza kama watu 11, lakini sasa kama unavyoona tuko watu maelfu kwa maelfu.
Tamasha hili la kipekee sana kwa sababu ukiangalia ni miaka pia 25 ya taasisi yetu, na tukiangalia kitu cha kipekee tena zaidi ni kwamba azimio la Beijing na mpango kazi ambao ndio uliweka misingi kidunia ya usawa wa kijinsia na yenyewe inatimiza miaka 25 mwaka 2020.
Mafanikio yako makubwa sana kwa sababu tunapozungumza miaka 25 ya TGNP ni wakati ambapo wanawake wengi walikuwa hawazifahamu kwanza haki zao, na hata wakizifahamu hawana uthubutu.
Mwanzoni kabisa, hata kabla hatujaanzisha TGNP, tulikuwa tunaongoza warsha mbalimbali katika maandalizi ya Beijing. Hii imetuwezesha kuunganisha mapambano dhidi ya mfumo dume na mapambano dhidi ya utandawazi, wengine tunasema utandawazi wizi.
Makala hii fupi inaonyesha kilichojiri kwenye tamasha hilo, ambapo siku ya kwanza ilikuwa ni siku ya ufunguzi wa tamasha, ambapo Mheshimiwa Balozi Gertrude Mongella na Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Faustin Ndugulile walifungua rasmi tamasha hilo, na pia kama sehemu ya kusherehekea tuzo mbalimbali zilitolewa.
Sisi sasa tunasema ya kwamba tunachozungumza wanawake ni yale yale ajenda ya ukombozi ambayo haikuanza leo. Mtu yoyote mimi akiniambia tunatafuta demokrasi, huwa na watizama hivi, demokrasi hii ya wanawake ya wanaume? Kama kwenye vyama wanaoshika hatamu ni wanaume, hicho chama hakipaswi mimi kuniambia kwamba kina mawazo ya demokrasi. Demokrasi ni pale nitakapoona chama na watu wanaojali uwiano wa uwakilishi wa wanaume na wanawake. That is democracy.
Sisi kama nchi tuliridhia mikataba ya kimataifa na ya kikanda inayoweka misingi ya usawa wa binadamu ikiwepo usawa wa jinsia na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Lakini la pili ni waombe, bado kuna ugumu sana wanawake wengi kujitokeza kugombea nafasi. Mimi jimbo langu lina mitaa 67, lakini ukiangalia mitaa hiyo wenye viti wa serikali za mitaa ni wawili wanawake. Sasa hatuwezi kupiga hatua kama katika msingi wa maamuzi ambayo ndio ngazi ya mitaa hatuna uwakilishi wa wanawake.
Siku ya pili ilitawaliwa na mjadala wa jopo juu ya harakati na ujenzi wa nguvu za pamoja, pamoja na warsha mbalimbali ambazo pia ziliendelea hadi siku ya tatu.
Kwetu kuna hadithi inasema kulikuwa na mtoto wa jongoo, mama akamwambia tembea. Mtoto wa jongoo hajui anze na mguu upi. Kwa hiyo Akahakikisha ya kwamba anamwambia tembea, tembea. Mwisho mtoto akajisukuma akatembea. Mpaka leo jongoo hajui ameanzia mguu upi.
TGNP imekuwa katika mstari wa mbele. Akina mama wa feministi wa Afrika tumekuwa na shida ya watu kuelewa na kusikiza tukijieleza. Hatutaki kuwezeshwa, tunataka waondoe vikwazo, waondoe kila kitu ambacho kiko mbele zetu na ambacho kinafanya sisi tushindwe na kuinuka na kupeperuka na kuonekana kwa kazi zetu.
Warsha hizo zilijadili masuala mbalimbali ikiwemo haki za kiuchumi, huduma za jamii, umiliki wa rasilimali na wanawake na uongozi.
Sisi tuna hizo sheria tofauti. Nikirudi tena kwenye uongozi wa wanawake ni kwamba tunavyoongea 50 kwa 50 tunataka ule usawa, lakini tunashukuru kwa sababu sasa hivi sisi ukienda bungeni kuna wanawake 61 kwa 100. Halafu tukienda kwa mawaziri tuna 50 kwa 50. Tukienda kwa majaji kuna kama 40 na kitu kwa 100, kuendelea mpaka ngazi za chini.
TGNP has a theme on transforming communities. I find it connecting very well because we are coming from some times back when some of the things that we are discussing today you couldn't discuss at all. TGNP is justified to talk about transformation because they have done so much contributing to the desired change that we require in this world.
Kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika, lakini kupitia warsha mbalimbali zilizokuwa zikizungumza mwanamke na uongozi, warsha mbalimbali masuala ya her story, vitu hivyo viwili mimi naona tu peke yake tu nikakuthibitishia kwamba wanaharakati kweli wapo mbioni kubadilisha dunia.
Kwa sababu kwanza sisi wanaharakati na asasi za kiraia tunafanya kazi na watu, tunafanya kazi na wanajamii, na tumeona nguvu ya jamii kwamba ndio siri ya mabadiliko. Na tunaposema nguvu ya wanajamii, nguvu ya watu, tunasema wanawake, kwa sababu wanawake pia ni zaidi ya 50% ya wananchi hapa duniani. Kwa hiyo hiyo 50% ikitumika vizuri, ikishiriki vizuri, ni rahisi sana kuibadilisha dunia. Lakini hayo mabadiliko tunayotaka baada ya miaka 25 ni mabadiliko yapi? Ili tuweze kujiwekea sasa hivi sasa ni vipaumbele vyetu kwamba kwa miaka hiyo ijayo sisi wanawake, sisi wanaharakati wote pamoja na wanaume, hiki ndicho tunachokitaka. Hii ndio dunia tunayoitaka.
Pamoja tushirikiane, mengi tukishuhudia, huruma tuoneane, changamoto kuzijua. Beijing, jamani Beijing, huha, Beijing na TGNP kumepambazuka.
Watu wengi wanaweza sielewe kwa sababu wanajua wanaharakati masuala ya kijinsia ni masuala ya wanawake ndio jamii walivyo, lakini tunapoona binti anaanza kusimama kumhoji bodaboda, unanitia nini? Mwanamke anapoanza kusema kwamba jamani wanawake tukachukue fomu tugombee, watu mtaona tunakaa tunajadili masuala ya ukatili wa kijinsia kwa ujumla, lakini mgawanyo wa rasilimali kwa usawa, sio binti akue ukamuoze baba yake uchukue ng'ombe. Mtu alikuwa anaona shida kwenda kutibiwa na daktari mwanamke. Kwa hiyo tunaposema mbioni kubadilisha dunia ni wanawake kushiriki hasa kwenye maamuzi, lakini kupata rasilimali ambazo tunazipata zile zitunufaisha zote kwa pamoja.
So in the current global context, we very much see that the world is being changed by gender activists, by human rights activists, and by feminists who are confronting and challenging all forms of power across the world and imagining a different reality for the world that we currently live in, a world of tremendous vulnerabilities, of tremendous human rights difficulties and injustices. And this is why this particular theme is lifting up and recognizing activists as the forefront of transforming our societies for the better.
Katika siku ya tatu kulikuwa na usiku wa mwanamke ambao ulisheheni burudani mbalimbali, uzinduzi wa kitabu cha wanawake na uongozi pamoja na tuzo mbalimbali.
Uwepo wetu hapa sisi tulikuwa tunafikiria tufanye kashughuli kadogo ambako ni uzinduzi. Nisingependa kukiita kitabu, ningependa kusema tu uzinduzi wa kajitabu ka taarifa.
Women Leaders, Power of Change. Kitabu hiki ambacho tunakizundia leo au handbook kinajaribu kuwaongoza wale wanaotaka kuwa viongozi, wapi watapata taarifa sahihi, shirika gani ambayo inajishughulisha na mambo ya wanawake.
Wanawake wote hongera, wanawake wote hongera, hatutaki utani.
Siku ya nne ilikuwa ni siku ya kufunga tamasha ambapo ilani ya uchaguzi wa wanawake ilizinduliwa. Washiriki wa warsha mbalimbali waliwasilisha maazimio na mipango kazi yao na tamasha kufungwa rasmi na Mheshimiwa Julius Mbilinyi, mkurugenzi wa idara ya jinsia.
Hii ilani imetokana na mchakato wa wanawake wa kudai haki zao za ushiriki katika uongozi. Lakini madai yetu yalianza tangu tupate uhuru hadi leo hii tunasema wanawake tuko wapi katika meza ya maamuzi, na imekuwa ikiongozwa na mtandao wa jinsia katika kuweka sauti zetu wote katika ilani.
2, 3, cheers! Vigelegele tafadhali.
Wanawake hongera, wanawake wote hongera, hatutaki utani.
Matamasha yanatokea saa nyingine wakati wa mwaka wa chaguzi za serikali za mitaa. Kwa hiyo mara nyingi tunakuwa tunazindua ilani ya uchaguzi ya wanawake ambayo inatoa madai au masuala muhimu ya wanawake ambayo yanataka yatekelezwe na serikali ambayo itashinda kwenye uchaguzi, lakini pia wagombea, lakini pia na mamlaka mbalimbali za serikali. Kwa hiyo kwenye tamasha, kutokana na wingi wa watu, hicho kijitabu na hayo maswala kinakuwa watu wanaeleweshwa, kinakuwa kinagawanywa, watu wanakuwa wanaenda nacho kule, wanakuwa na maswala ambayo yamekubalika kama maswala ya wanawake. Sasa wagombea wanapokuwa wanauza sera zao, wanakuwa wanawauliza kwamba utafanya nini kuhusu maji, utafanya nini kuhusu afya ya uzazi. Kwa hiyo hiyo pia inatusaidia kutengeneza ajenda ya pamoja, ajenda ya wanawake ya pamoja.
Sisi wanawake wapiga kura kwa sauti moja tunatoa hii ilani ikiwa ni jumuishi ya sauti zetu na madai yetu kwa wadau wote wa uchaguzi.
Kama unataka ushiriki wa wanawake katika uongozi uongezeke, basi lazima upunguze au uondoe kabisa kiasi cha ukatili katika jamii. Lakini unahitaji pia kuwajengea wanawake na makundi mengine katika jamii uwezo wa kiuchumi. Kwa hiyo kuna muunganiko mkubwa kati ya masuala yote tuliyoyazungumza hapa, kwamba ukombozi na usawa wa kijinsia unaweza kufikiwa tu kama tutayaangalia masuala haya katika ujumla wake.
Pia makala hii imesheheni sauti za washiriki wakieleza uzoefu wao katika tamasha na masuala waliojifunza kutokana na tamasha hili.
Harakati haiwi ya mtu mmoja. Uwepo wa mabinti au wanafunzi ambao walikuwepo kwenye tamasha ni chachu ambayo inaenda kutambaa ndani ya watoto, na watoto hawa baadaye tunategemea wawe vijana, ndio baadaye watakuja kuwa wazazi. Kwa hiyo wanachipukia wakiwa wanakuwa, wakiwa wanajua kabisa dunia ipo hivi sasa hivi. Wanaume pia ambao walikuwepo ni wanaume ambao ni wanaharakati.
Matamasha ya nyuma tulikuwa tuna changamoto nyingi. Kilio chetu kikubwa swala la ardhi na swala la miundombinu na swala la masoko, na ikapelekea mpaka tukafikia kwenda kupeleka madai yetu kwenye mlima Kilimanjaro, na haya yote lilitokea katika matamasha.